Kwa gesi ya ORYX ni kulinda mazingira na kuacha kukata miti. Wote tunaelewa hadhari za mazingira kwenye jamii zetu. ORYX iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatukati miti kwa kuacha kutumia kuni na mkaa. Kwa nini tuache kutumia kuni na mkaa? Nitataka kuepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya zenu. Wanawake wanatumia muda mchache sana kama ukitumia gesi ya ORYX kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Naamini wote mna shughuli ambazo mnafanya. Kama unatumia gesi, muda unaotumia kupika, kuangalia familia unakuwa mfupi kwa sababu umefupisha ule muda kwa kutumia gesi. Kwa miaka mingi ORYX Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kupitia mipango hii, ORYX Gas inataka kutokomeza matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa ambayo si tu mbaya kwa afya zetu bali pia ni hatari kwa mazingira yetu, na pia ORYX inatekeleza juhudi za kueneza matumizi safi kwa Watanzania ipasavyo kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ningependa kuwahimiza wote kwamba kutumia gesi ya LPG katika shughuli zenu mbalimbali ni kuleta maendeleo katika nchi yetu pendwa na kwa ajili ya kuboresha maisha yetu kiujumla.
Na sisi tunaendelea kuhamasisha kama viongozi kwa wananchi wetu kuendelea kufanya matumizi mazuri ya nishati safi ya kupikia ili sasa kupunguza kile kiwango cha ukataji miti. Bado uelewa wa watu kuhusiana na matumizi haya ni mdogo. Wengi wanahisi ni hatari kutumia gesi kwa sababu mtu yupo katika nyumba yake labda ambayo imeezekwa kwa makuti, anahisi akitumia nyumba inaweza kuungua na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ule uoga uondokane nao. Lakini pia chengine, upatikanaji wa gesi yenyewe. Kugawa gesi ni kitu kimoja. Gesi inapaswa kuwa inajazwa tena kila baada ya muda fulani ikimalizika. Kwa hiyo pia huduma hii sasa ya vituo vya kuongezea gesi ikisogezwa karibu pia maana inaweza kuhamasisha zaidi.
Kila kitu hatari yake ya kutumia mkaa. Tumeeleza, tumefanya training ambayo tunaeleza kwamba kutumia gas ni na tunza mazingira na tunza afya yao, ni kitu kama hicho. Tumegawa gas kina mama kwa sababu mimi na support sana Mama Samia ambayo alianza yeye ku launch ile program ambayo ni nishati safi. Tumeangalia yani kiasi kutumia mkaa anaweza kufika hata 100,000 kwa mwezi, lakini tumia gasi ya ORYX ya nishati safi ni watanunua 23,000 kwa mwezi. Kama tumeona pale wakina mama wanachukua dakika tu kupika chakula, na hicho wamefurahi sana na tuendelea kusupport, na tunaomba ORYX tuendelea kusupport sisi.
Gesi sisi itatusaidia kwa sababu wamama wa kijijini tunapata shida sana kutafuta kuni, mwisho wa siku tunagongwa na manyoka. Na leo hii miti ishamalizika yote, hata huo mkaa wenyewe shida, lakini nasema vifua vitatunusuru, vifua vikuu na macho yatakuwa hatuumi tena. Tunamshukuru kwa kutuletea gesi hii na tutaifanyia kazi iwezekanavyo, na tutakiri tupate mafunzo ili tukaweze kutekeleza kile ambacho kinachowezekana, kwa sababu wamama wengi hatujawahi kutumia gesi. Kwa maana leo kutokana hapa tutapopewa mafunzo haya tutafanyia kazi na gesi tutaitumia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.